Yes, mambo vipi? Naitwa AJ and Jose. Kawaida yangu ni kuhakikisha kwamba unapata updates zote ambazo zinakuwa zinaendelea na kutrend kila siku. Bwana, mambo yamezidi kuwa ni mengi sana kwenye industry ya utangazaji, kwa sababu nayo inaonekana kama inakuwa vile inakwenda viral sana vitu vyake, kwa sababu usajili wa watangazaji, usajili wa presenter kutoka media moja kwenda nyingine umekuwa unakuwa na majojo mengi sana. Bwana, ni nani asiyemfahamu JONIJOO? Nadhani jibu lake linaweza kuwa ni hakuna kwenye industry hii ya utangazaji, kwenye hii era mpya ya kizazi kipya, kwa sababu ni moja ya watangazaji ambao wamejengea majina makubwa sana, wanafahamika vilivyo kabisa. Sasa leo kupitia akaunti ya Instagram au kwenye akaunti za Instagram za EFM na TVE walishare video ambayo inaonyesha JONIJOO yupo gerezani, akawa anatolewa na vitu kama hivyo kwenye lile gereza, amekuja afande pale kamuita kamtoa. Na kwenye caption wakawa wameandika hivi: unasema mitaa imekulea, naomba nikukaribishe kwetu Waswahili tuliotumwa na mtaa, natambua uwezo wako, njoo tulisongeshe. Mimi CEO wa Waswahili nikupe tu taarifa kwamba hatuna shughuli ndogo. Kuanzia leo EFM na TVE ndio familia yako. Karibu sana, hashtag babako at JONIJOO. Huo ndo ulikuwa ujumbe wa Majizo ambaye ni CEO wa TVE pamoja na EFM katika kumkaribisha JONIJOO. Kwa hivyo ni rasmi sasa, JONIJOO ametoka katika media ya Wasafi na kuelekea katika media ya EFM na TVE. Bwana, mambo yamezidi kuwa ni makubwa sana. Utakumbuka JONIJOO alitoka katika media ya Times FM ambapo alikuwa akifanya kipindi kilikuwa kinafahamika kama Chipuka na vitu kama hivyo, lakini baadaye akaja kuondoka na kuelekea Wasafi ambako alikuwa anafanya kipindi kinafahamika kama Block 89 ambacho kilikuwa kinaruka majira ya usiku, na tulikuwa tunataharuki kwa sababu kuna baadhi ya wiki kadhaa tayari kipindi kilikuwa kiendi hewani na vitu kama hivyo. Kumbe sababu ndo hizo, JONIJOO ameweza kuondoka. Sasa wengi watakuwa wanajiuliza ni kwa nini ameweza kuondoka. Utakumbuka wakati kina Lil Ommy wanakwenda kuanzisha kipindi chao rasmi ndani ya Wasafi, kipindi cha Block 89 kikawa kimesimama. Kwa hivyo ni kama replacement vile imefanyika katika kipindi cha entertainment. Ukiangalia Block 89 vitu vilikuwa vinafanyika na vile vitu ambavyo vinafanyika katika The Switch ni vile vile vinavyofanana. Hivyo basi ni kama replacement tu ya kipindi imeweza kufanyika. Block 89 mpaka sasa hivi haisikiki hewani. Mambo yamezidi kuwa ni mazito sana. Kwa hivyo JONIJOO ametafuta mlango wa kutokea, sasa hivi yuko EFM pamoja na TVE. Umeona bwana. Sasa maswali yamekuwa ni mengi sana, watu mitandaoni wakiwa wanajiuliza kuna nini. Swala ambalo huenda unatakiwa kulijua zaidi ni swala la pesa, ndo ambalo limeweza kutumika kuweza kumhamisha mtu kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Huo ni ukweli usiopingika, kwa sababu ziko tetesi ambazo za ombea na vitu kama hivyo, wakiwa wanazungumza kwamba huenda JONIJOO ameondoka kwa sababu kiwango ambacho alikuwa analipwa Wasafi FM kinakuwa ni kidogo kuliko kile ambacho anakwenda kupokea ndani ya TVE, kwa sababu mambo ndo hivyo yanabadilika, mambo ni mengi sana. Na unaambiwa za chini chini, wambea wanakuambia kwamba huenda JONIJOO alikuwa na wakati mgumu sana akiwa na Wasafi Media. Ujio wa Lil Ommy ni moja ya sababu ambayo inatajwa kwamba huenda ndio imesababisha yeye akaweza kuondoka ndani ya Wasafi FM na kuelekea kule TVE. Lakini wapo za chini chini nyingine wanasema bwana, Wasafi wanakuambia tunakupa jina tu, mishahara hakuna na nini na vitu kama hivyo. Je, wewe unaamini katika hilo? Niandikie maoni yako kwenye comment section hapo chini. Wewe unadhani ni kipi ambacho kimemuonoa, kimeweza kumtoa ndani ya Wasafi Media na kumpeleka kule TVE na EFM? Mimi naitwa AJ Ana Jose. Kitu cha msingi subscribe tu kwenye YouTube channel yetu. Asante.